Imepangwa na Allah, na Allah ndiye aliyetuumba, na kila mazingira ya sheria ya Allah yanakubaliana na maumbile ya nani? Ya mwanadamu. Sasa Allah anasema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, wale walioukubali Uislamu wakatoa shahada kisha wakawa na msimamo katika dini yao, wakawa na msimamo kunako sheria za Allah, japo wakatikiswa duniani, japo wakanyanyaswa duniani, wakafanyiwa yenye kueleweka na yasiyoeleweka, wakaendelea kuwa na msimamo. Tatanazzalu alaihimul malaika, Allah nasema wasiokopi, watulie, tutawateremshia malaika wakati wa kufa. Alla takhafu wala tahzanu, malaika hao watawaambia msiokopi wala msihuzuniki. Ndugu yangu Muislamu, usizani kuteswa kwa ajili ya Allah kuwa ni hasara. Kuteswa kwa ajili ya Allah ndiyo ushindi. Kufungwa kwa ajili ya Allah ndiyo ushindi. Kuuawa kwa ajili ya Allah ndiyo ushindi. Mtume amekufa hana meno ya mbele. Mtume amekufa meno yake yameondolewa sababu ya kuitetea dini. Wengine wamekufa ni vipande vipande sababu ya kuitetea dini. Wengine wamekufa hawana mikono sababu ya kuitetea dini. Ushindi wa Muislamu ni kuhakikisha anakufa yuko kunako msimamo wa dini yake. Ushindi wa Uislamu sio kufa uzikwe kwa bendera, sio kupigiwa mikono, sio kuheshimiwa, kuitwa masehemu za ajabu ajabu, kuitwa sehemu za masharehe. Hiyo sio heshima. Tatanazzalu alaihimul malaika, tutawateremshia malaika wale walioshikamana na dini. Kisha malaika hawa watawaambia wale walioshikamana na dini, alla takhafu, msiokopi katika kuuawa kwenu, kwa sababu atakayeshika dini duniani ataishi kwa mateso, duniani ataishi kwa magumu, duniani ataishi kwa misukosuko. Sababu ya nini? Ataitwa mpinzani, kwa sababu yeye atafuata sheria ya Mungu, na duniani watu hawataki sheria ya Mungu. Atafuata sheria ya Muumba. Duniani wanataka watu wapange sheria zao. Kwa hivyo yeye kufuata sheria ya Mungu ataonekana mkorofi. Ndiyo maana leo watu wa dini duniani wanaonekana wakorofi, duniani wanaonekana watu wabaya. Kila mwenye kutetea haki anaonekana mbaya duniani. Mungu anasema msiokopi, wala tahzanu, wala msihuzuniki, wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun, tunawabashirieni pepo ambayo mliokuwa mnaisubiri. Watu gani wanayebashiriwa pepo? Ni wale Waislamu waliotoa shahada, wakashikamana na shahada, wakashikamana Mungu amesema, Mtume amesema, hawakuangalia pembeni. Wakashikamana na mafundisho ya Mtume, hawakuangalia pembeni. Hawa japo wataishi katika matatizo, lakini wakati wa kufa kwao watabashiriwa pepo. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwao. Katika Suratul Ahqaf aya ya 13 mpaka 14, Mwenyezi Mungu anasemaje? Innal ladhina qalu rabbuna Allahu, hakika wale waliotoa shahada wakamkubali Allah wakawa Waislamu, kisha wakawa na msimamo. Maana yake kuna wale watakayetoa shahada wasiwi na msimamo. Kuna wale watakayetoa shahada waishi mfano wa bendera, penye upepo unaenda ndio wanaenda, penye upepo unakata ndio wanakata. Kuna watu leo watauza dini. Leo kuna mtu leo sheria ya Mungu haipi thamani, lakini sheria ya mwanadamu kwa kumtazama alivyo na kumtazama waliokuwa nyuma yake na kutazama wanayemchunga na kutazama mavazi aliyokuwa nayo, yuko tayari sheria ya Mungu kuikanyaga na miguu kwa kufadhilisha sheria ya mwanadamu.
Siogopi huwa mimi nazungumza. Masuala ya wewe kunitepu kukamata, haya nishayazoea. Kuniita unavyotaka, mimi nishazoea. Sasa leo kuna mtu sheria ya Mungu kwake hataki kusikia. Leo mtu anamuogopa mwanadamu mwenzake. Leo mtu anamsujudia mwanadamu mwenzake. Huyu mwanadamu kazaliwa mfano wako. Huyu mwanadamu atakufa mfano wako. Fanya unavyotaka milele duniani hautoishi. Utake usitake, duniani utatoka tu. Kwa hivyo wale watu ambao dini ya Allah, maneno ya Allah wanaogopa kuyatumia, mtu analeta sababu zisizoeleweka, hawa ndio wazito, watatuchelewesha kufika. Wale watakayeshikamana na maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume kisha wakawa na msimamo, Mwenyezi Mungu anasema fala khawfun alaihim, wasiwi na hofu ya aina yoyote, tulieni tu. Bwana tulia. Mungu anasema acheni hofu. Kuna mifano ya Kiarabu inasema asma'u ja'ja'ata wala ara tihna, kila napokuwa nakaa nasikia mitwangio mingi inatwanga twanga, lakini ukitazama unga hamna. Ukienda huku watu wanatwanga, unga uko wapi? Duniani watu watatwanga sana, tafuta mihogo hakuna. Watu watatwanga sana, tafuta unga hakuna. Hapana kuishi kwa kuokopa milio ya mitwangio, eshi kwa kuokopa aliyeumba mtwangio na kino. Nadhani tunazungumza Kiswahili. Fala khawfun alaihim, hapana kuwa na hofu. Wala hum yahzanun, wala hamtohuzunika. Mkiwa na msimamo katika dini, nyinyi mkamtazama Mungu na mtume tu, Mungu amesema, mtume amesema, mtapata matatizo, mtapata shida, mtapata magumu, mtapata mabalaa, mtaitwa majina, mtafanyiwa mambo aina mbalimbali, lakini jueni ni mambo ya muda mdogo. Ni mwaka mmoja, miaka mitatu, miaka mitano, miaka 10, maisha yatatoka, maisha yatabadilika. Ulaika ashabul janna, watakayekuwa na msimamo katika dini yao, wakaishi na msimamo wao katika dini yao, hawa wateswe, wafanyiwe mabaya, wakifa ndio watu wa peponi. Mwenyezi Mungu aturuzuku pepo hii. Khalidina fiha, wataishi ndani ya pepo milele. Kwa nini wataingia ndani ya pepo? Kwa sababu walikuwa na msimamo katika dini. Khalidina fiha, wataishi ndani ya pepo milele. Jazaan bima kanu ya'maluna, watalipwa, yatakuwa ni malipo kwa yale waliokuwa wakiyatenda ambayo Mola wao amewalazimisha wakatenda kwa kuacha yale ambayo Mola wao aliyowakataza. Usizani kwamba wewe utaingia peponi kwa sababu mkubwa wa kata amesema,